Zitakuwa bayana siri.
Na mtazamaji wa Al Bayaan Online TV, wanasema sehemu ukifika lazima kuna wenyeji wake. Mambo mengi mazuri yapo hapa, nipo na mwenyeji wangu hapa, ana vyeo vingi vingi sana. Mimi natamani aanze kuvitaja yeye, lakini vile vile aseme neno maalum kabisa kwa wakazi wote wa eneo hili la Itolwa. Karibu mwenyekiti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Alhaji Shabani Sakilalo, mwenyekiti wa Baraza la Kiislamu BAKWATA wilaya yetu hii ya Chemba na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chemba. Kwanza tunashukuru sana kwa ujio wa shekhe wetu Alfadilati Shekhe Mustafa Rajab Alhaji. Amekuja katika baraza siku hii ya leo, katika baraza letu la Idi. Tumefurahi sana. Mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Kiislamu BAKWATA wilaya hii nimetia faraja sana, na kata hii ni kata yangu ya Jangalo na mimi ndo nakokaa. Nimetia hamasa na Waislamu wamejitokeza kwa wingi sana. Shekhe wa mkoa ni shekhe, ni kipenzi cha watu. Shekhe wa mkoa ni mtu anayependwa na watu, na shekhe wa mkoa kila sehemu anakokwenda na kazi zake anazozifanya zinaonekana. Na amesisitiza zaidi kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, badilika, acha mazoea. Hili ni kauli ambayo ni kauli mbiu moja ambayo ya jambo ambalo tumeona ni vizuri tukaweza tukabadilika tukafanya kazi ya dini ya Kiislamu katika maeneo yetu haya. Lakini kubwa zaidi alilolisisitiza ni swala la chanjo ya corona. Lakini pia ameelezea habari ya sensa kwa mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 watu wajitokeze, na kaeleza na vipande vya aya kadhaa wa kadhaa kuelezea Waislamu wajue kwamba jambo hili halilikuwepo na Mwenyezi Mungu analitambua pia vile vile. Sasa tunamshukuru sana kwa jambo hili ambalo aliokuwa ameendelea kulitoa kwa ufafanuzi mzuri zaidi, na hasa jambo hili la corona, na tumeendelea kuelezea na watu wengi walioenda hata hija vile vile na wao wamepata hiyo habari na wamepata chanjo hiyo, na sisi wenyewe tumechanja. Tumeona kwamba corona bila ya kuchanja ni madhara makubwa sana yatakayotupa katika sisi binadamu. Sasa mimi kama vile vile kiongozi wa chama tumeendelea kusisitizana na kuhimizana watu waweze kuchanja. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu.
Na majina yako tafadhali?
Jina langu naitwa Said Mohamed Sefu, nakaa kijiji cha Itolwa, kata ya Jangalo, wilaya ya Chemba.
Asante kwa kutupokea hapa, asante kwa mambo mengi mazuri uliyotuonesha kwetu sisi. Neno lako kwa baraza lililofanyika leo unalizungumziaje kwa ujumla wake na mambo yapoje hapa?
Baraza ni zuri tu, halina shida, watu wameelewa na wataendelea kuelewa.
Asante, shukrani sana. Tumalize, tumejifunza nini kwenye baraza la leo? Tuongee na kiongozi hapa. Ehe, tunamalizia. Bashiru, tulia hivyo hivyo, tunamaliza hapa.
Nashukuru sana kwanza vile watu walivyojaa, wamepokea baraza kwa vizuri. Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri, moja kwa moja kwa macho imeonekana watu wanaujali Uislamu wao na tunausongesha mbele Uislamu. Nashukuru sana sana sana, na nyinyi mliotoka kule mkoani, safari yenu mrudi salama. Kwa kweli hii moja kwa moja tumefarijika sana sana sana.
Asante sana mtazamaji wa Al Bayaan Online TV, mazungumzo yangu na wenyeji yametamatika hapa. Asante, endelea kutufuatilia.